Na ninaomba uwe makini sana kwa sababu nina muda mchache wa kuongea na wewe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya sana wakati huu. Ninalibariki jina lako Mungu kwa sababu ni mwema. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana Jehova Mungu wetu, ninaamini una kusudi kamili nasi, na kusihi ukanitumie kama chombo chako. Naonekana ukikutana kila mmoja mahali hapa, tenda ishara tena miujiza katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeenda kuomba na kuamini, tuseme amen. Tunaendelea na somo letu la nguvu ya uamuzi. Nguvu ya uamuzi, na tumeangalia mambo mengi sana. Tumeangalia vile watu wanaweza kuwa na furaha ya muda kwa sababu hawajaamua vizuri. Wana wa Israeli walikuwa ni wana manunguniko mengi, kila wakati walikuwa wananungunika kwa sababu hawakuamua vizuri, na ndio maana kila tatizo linapotokea walikuwa wananungunika, walikuwa wanalalamika. Lakini hatukumuona Musa akilalamika kwa sababu aliamua. Lakini katika mwanzo wa somo letu tuliangalia kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia 3 mpaka 7. Tuliona wenye ukoma wanne ambao walikaa kwenye mazingira fulani ya shida. Nchi ilikuwa na njaa na waliishiwa chakula. Walijiuliza waende wapi? Wakasema tukienda mjini kuna njaa tutakufa. Tukienda kwa Washami kule kuna jeshi watatuua, na tukibaki hapa tutakufa. Kwa hiyo tufanyeje? Ilibidi waamue kufanya uamuzi mmoja, maana wakibaki pale watakufa, wakienda watakufa, wakienda kwa jeshi watakufa. Kwa hiyo walifanya uamuzi mmoja kwamba ni bora waende kufuatilia ile jeshi, kama watawahifadhi sawa, wakiwaua bora waue. Kwa hiyo walipofanya uamuzi ule, Mungu alikuwa pamoja na wenye ukoma wanne, maana kupitia miguu yao na hatua zao zilisikika kama jeshi kubwa la majeshi mengi ambayo yamekodiwa na Wanaisraeli kwenda kuwapiga Waashami. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba pale unapoamua juu ya jambo fulani, hata kama limekupita uwezo wako, lakini ndani yake kutakuwa na nguvu ya Mungu. Tuseme amen. Kwa hiyo kuna mambo fulani inawezekana wewe unaona huwezi kuyaamua, lakini pale unapoamua kuna nguvu ya Mungu inaenda kuwa pamoja na wewe. Na somo hili wale ambao walioanza na mimi nilisema kwamba ilikuwa ni ushuhuda wangu, na Bwana alinifundisha mimi, nikaona pia nikufundishe wewe. Wakati naombea kwamba Mungu anisaidie kwenye kazi zetu za kuandika na kupublish, kwamba tulikuwa tunagombea kazi, kila mtu anataka achukue. Kwa hiyo watu wa kila mmoja akaelezea anavyoweza kufanya na makampuni makubwa. Lakini sasa mimi pia nikajielezea, hoja yangu ilieleweka, lakini bado ilikuwa ni ngumu. Sasa nikafuatilia uwezo wangu wote ukaisha, nikasikia kukata tamaa kama kuachana na huo mpango. Nilipokuwa nakata tamaa, natoka kwa ofisi, Mungu akaniambia, kuna eneo, kuna kitu unaweza ukafanya kikafungulia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna kitu unaweza ukakifanya kikafungulia baraka. Kuna maeneo watu wameacha baraka. Maeneo gani? Nikaonyeshwa kanisa likijaa mifuko ya nailoni, maua ya kichoka choka, linafyagiwa kizembezembe, meza chafu. Kwa hiyo Mungu akaniambia unaweza kuamua kufanya kazi hii na ikawa ndio ufunguo wako. Amen. Kwa hiyo pale pale mimi nikatii, nikasema kuanzia sasa naamua kufanya zile kazi ambazo waumini wanaziona ni ngumu na hawaziwezi. Nikaamua toka siku hiyo kuandaa ibada kama vile muumini mwingine anavyoandaa. Hiyo inahitaji pia kuamua. Haleluya. Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikawa nimefyagia vizuri tena. Hao wanafyagiaga wanaishiaga. Yaani uvivu ni kitu kibaya sana. Yaani anafyagia eti anaishia hapo, kuchokonoa mfyagio tu kuingia kwenye maplastiki kule ni tabu. Yaani kukaingiza kafyagio kake pale tabu tu, anafyagia pia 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 huyo anaondoka zake. Mimi nikafyagia kwa roho moja kote huko, nikainua maplastiki, safisha uwanja wote. Haleluya. Maana kila kitu kinahitaji uamuzi. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo nilipoanza kufanya hivyo ndipo Mungu akanitetea na nikapata ile kazi ilikuwa inagombewa. Kutengenezea dini ambayo dhehebu ambayo limeanza mwaka 1949 la Elimu Pentekoste. Watu wengi wanalijua. Elimu Pentekoste limeanza mwaka 1949 hapa mchini ndio limeanza. Umeona? Sasa wewe uje ambao wanajua makampuni mengi, wana uzoefu, wamefanya kazi siku nyingi, wewe leo uje kushika kazi yao. Inahitaji neema ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini nikafanya, lakini uzuri wake sio kufanya, nikaifanya na nikamuomba Mungu, nikatoa kazi nzuri kabisa ya viwango ambavyo vya kimataifa, na nikawatumia, zimeenda tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini siri yake ni nini? Siri yake mimi nimeamua kufanya vitu ambavyo nilikuwa sifanyi ili viwe ufunguo wa mambo ambayo yalikuwa hayafunguki. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Unajua wakati fulani unatakiwa umsikilize Roho Mtakatifu akufundishe namna ya kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unahitaji wewe, unajua ukiwa na wokovu wa mazoea mazoea utabaki hapo. Oh, nimemuona mchungaji Mangole anaomba hivi, anaomba vile. Endelea kuomba kama utapata mlango. Sikiliza, Mungu atakwambia kitu ufanye. Na mara zote baraka iko kwenye eneo lile ambalo wewe ni mzito kufanya. Ukifunguka na Bwana anafunguka. Tuseme amen. Kwa hiyo mimi nikawa mnyenyekevu pale Mungu anapoongea na mimi. Kweli nikwambie, sio kwamba wewe Mungu haongei na wewe. Mungu anaweza kuongea na wewe, lakini inawezekana ukawa si mnyenyekevu kusikiliza ile sauti na kutii ile sauti ambayo Mungu anaongea na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi siamini ya kwamba wewe Mungu haongei na wewe mambo mengi. Mungu anaongea na wewe mambo mengi, lakini sio mnyenyekevu kutii ile sauti ambayo Mungu anakueleza. Pengine wakati fulani anakuambia leo hii, hebu funga kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya huduma, funga. Unasikia msukumo kabisa, lakini hutii ule msukumo. Kumbe ule msukumo ukiutii ndio mlango wako wa kutokea. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Sema amen. Kwa hiyo pale unapotii ule msukumo, kuna kitu kinafanyika. Mimi wakati fulani ninapotafutaga mlango, akili yangu utaona kama vile simu inaposearch network. Nifanye nini? Ni kitu gani? Yaani nahangaisha akili mpaka nione kile Mungu anachotaka nifanye. Kwa hiyo nikishakipata mimi nakifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ushuhuda huo ndio umesababisha somo hili sasa inaenda karibuni mwezi mmoja. Watu wale ambao wametii wameona baraka kubwa za Mungu katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Wameona baraka kubwa sana katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa nikaendelea, nilipokuwa nafanya nikaona hey, hivi mwana kumbe sio kazi ngumu vile. Hivi kwa nini watu wanashindwa? Ni kwa sababu hawajaamua. Ni kazi rahisi lakini wanashindwa. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi kuna watu wamewainua. Leo hivi nimeamka saa 10:30 nasikia kuna watu ngongolo ngongolo ngongolo, nasema kumbe hawa nilalaga kama pono, kumbe nao pia wakiamua. Yaani kila kitu uamuzi. Yaani mimi nimeamka saa 10 nikasema leo hapa mtu kama akichelewa tu basi imekula kwake. 10:30 kabla saa 11 tayari kuna mtu kaingia hapa anataka baraka za Bwana. Wewe unavuta shuka, hujapokea ufahamu wa Bwana. Oh, nataka Mungu anibariki. Mungu anaweza kukubariki ukiwa na ufahamu. Wakati fulani Mungu hahitaji pesa yako, anahitaji unyenyekevu wako. Kama nimeelewa sema amen. Maana pesa inaweza kuwa ni rahisi wewe kuitoa kwa sababu unazo, lakini unyenyekevu ni ngumu kuutoa kwa sababu huna. Mungu anajua hela, hata kwambia milioni utatoa, lakini unyenyekevu, kuacha shuka yako hiyo saa 10 uje hapa kanisani, unyenyekevu kama huo, uko tayari kusema jamani, awekwe kibarua, mimi nakuja kulipa, lakini wewe mwenyewe huwezi kutoka. Unaonaje Mungu Anapokuona saa 11 hapa kuandaa ibada ya kanisani, na akiangalia shida zako zilizokuzunguka, kwa nini asiziondoe? Wewe kalaga bao tu, kutakaga kubandikiwaga mikono na mchungaji, mikono ipo. Lakini Mungu anaangalia moyo uliopondeka. Tumpigie Yesu Kristo makofi na vigelegele. Anaangalia moyo wenye kutamani mabadiliko kila siku. Anaangalia moyo wenye kumtafuta Mungu. Unajua wakati fulani Biblia inaposema mtafuteni Bwana, watu wanadhani kumtafuta kama vile tukiimbaga ule nimetembea pote pote, tumeinua maviti mpaka kwenye mapazia yamepangwa, tunang'oa pini, tunamtafuta Bwana kule. Sio hivyo. Mwambie mwenzako sio hivyo. Hizo ni mbwembwe, zinaitwa mbwembwe. Unajua mbwembwe? Hizo ni mbwembwe. Lakini kumtafuta Bwana ni kuangalia ni kitu gani kitamfurahisha Mungu. Haleluya. Yaani unapofanya kitu ambacho unaamini hiki kitampendeza Mungu, kitaugusa moyo wa Mungu, unapofanya kitu hiko ndio kumtafuta Bwana. Sio mambo ya mikogo mikogo mpaka tunabeba viti vimepangwa tunavifumua vyote vije kupangwa upya, tunamtafuta Bwana. Nimetembea. Hivyo ni vituko. Haleluya. Hivyo ni vituko. Kumtafuta Bwana ni kufanya mapenzi ya Bwana. Kumtafuta Bwana ni kufanya kitu kitakachomfurahisha Bwana, hata aseme jamani, nimemuona mtu wangu fulani anavyonipenda, alivyo mnyenyekevu, alivyopondeka, anavyonihitaji mimi. Haleluya. Kwa hiyo mimi nimeendelea hivyo. Wakati fulani nakuwa mjini naangalia saa 9 hivi napanda mpaka magari matatu niwahi ibada. Unyenyekevu. Haleluya. Lakini wewe unahitaji kupanda tu, umekaa kaa kizembezembe tu, upo upo tu, upo upo, kama umechukuliwa msukule kumbe upo duniani. Yaani Wakristo wengine jamani wameshatwaliwa. Hawapo. Kama wangekuwepo, kwa nini hawaoni wajibu wao? Kwa nini hawaoni wafanye nini ili wabarikiwe? Maana hutabarikiwa kwa staili hiyo unayofikiri. Wakati fulani mtu anajiuliza, analalamika mpaka anatoa machozi, jamani, kwa nini mimi simuoni Bwana? Oh, yaani anajiona amefanya. Ukishawaona watu wanaofanya utajua wewe hujafanya. Umeelewa? Yaani unajisifia kwamba ushafanya mengi katika ufalme wa Mungu, lakini hujakutana na watu wanyenyekevu waliofanya mambo ya kushangaza. Ukikutana nao utajifunza upya, utajiona wewe unahitaji ukombolewe na unahitaji uanze upya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa sina mambo mengi ya kuongea na wewe, ila Mungu akinisaidia nitaweza kuandika ili somo, kuliweka kwenye kumbukumbu, alafu wanaotaka ili somo watalinunua au watachukua vyovyote. Kama utalichukua utafanyaje? Utaweza kuendelea kujifunza nyumbani kwako. Lakini sasa ninachotaka kusema, somo la uamuzi ni roho ya mafanikio yako. Tuseme amen. Yaani kama unataka ufanikiwe, shikilia uamuzi. Yaani kuna vitu umeshindwa kufanya, sio kama huna uwezo, unaweza, lakini uamuzi hujaweka. Unachelewa kanisani sio kwamba eti ni kwa sababu nini, hapana, hujaamua. Ukiamua utawahi kabisa, kabla hata mtu mmoja hajaingia hapa utakuwepo. Nimemkuta hapa Mr. Dan, nikamkuta na bibi pale, mzee, Bibi Beatrice, nikawakuta, nikasikia wivu. Haleluya. Unajua mimi nasikiaga wivu, sema sikutaka nione mtu ananiwahi. Sasa kuna mtu amefanyaje? Ameniwahi. Nikasikia wivu, nikasema tutakutana wiki ijayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni ukiamua unaweza. Yaani vitu vingine ni wewe mwenyewe umejiendekeza endekeza, na kwa sababu hujajua siri ya kuwa mtii mbele za Bwana. Unajua watu wengi wanadhania kwamba watu wanabarikiwa kwa sababu ya kuitwa walokole au kuitwa nini, kujulikana unasali si kanisa la MGC pale Yombo Malawi, jina langu limeandikwa lelelele. Hiyo sio kitu kinachosababisha baraka, ni utii mbele za Mungu. Haleluya. Yaani Mungu anataka aone wewe kweli uko serious kumtii, na usikubali mtu amchezee Mungu wako. Haleluya. Yaani ukikubali kumtii Mungu utaona baraka za Bwana.
Hautakaa upungukiwe, hautakaa uishiwe, na utaona Bwana akikupigania. Wewe hata hii huduma unavyoona MGC mahali hapa mpaka inakuwepo hapa ni mkono tu wa Mungu. Wakati fulani tulitakiwa tugharimiwe hata pesa ambazo sisi hatuna. Lakini kwa sababu sisi ni Mahanaimu, jeshi kubwa, jeshi la Mungu aliye hai, huwa tunamwamini Mungu katika mambo yote. Na tunaona tunafanya vitu ambavyo kweli viko nje ya uwezo wetu, baadaye tunaona kumbe vyote vinawezekana. Na nikawa nawafundisha hata watu kwenye kamati, naambia hebu angalieni mimi ninatoa, maana mimi huwa sifundishagi kwa maneno. Sio hayo tu mnayaona, waulizeni watu wa kamati. Siwaambii kamati toeni wakati mimi sitoi. Natoa tena, pengine natoa hata nyingi zaidi, na namalizaga madeni yangu hata kabla. Wengine wanasuasua, ahidi 200,000, mimi 20,000. Haya, mimi naahidi 200,000. Na kweli sina, lakini nina uchungu, namuita Mungu aliye hai. Kama kodi ya nyumba, kama nyumba yangu naweza mfano kulipa, kwa nini ishindwe kulipa ya Bwana? Nakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kama wewe peke yako unaweza kulipia nyumba yako 600,000 mpaka milioni, sasa kwa nini ifikie sehemu kwa Bwana tushindwe? Hiyo roho tunaikataa kwa jina la Yesu. Yaani nataka tuifute isiwepo. Na usizalie Mungu ataweza kutubariki akiona vitu vidogo ambao alitakiwa mtu mmoja afanye, alafu wanafanya watu wengi na wanashindwa. Alafu Mungu atabariki, hatabariki. Mimi toka nilipokuwa nimeanza kufanya utoaji kwenye kamati, kila siku najiona nainuliwa juu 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 juu. Pigia Yesu makofi na vigelegele, haleluya. Na ninaona kadiri ya wale watu ambao wana sita sita kuingia kwenye kamati, tunawabembeleza, wataki, naona tu wanaenda chini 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 chini. Lakini wale wanajikaza, wengine hata wanatoa 5,000 5 pa, 2,000 ta, huna 2,000 ta ta. Tunaenda nao hivyo hivyo, tunaona Mungu anawapandisha hatua kwa hatua. Amen. Huyu Victor tumeanza kutoa naye alikuwa kwenye kijumba kimoja kama cha mganga kienyeji huko nyuma, si ndio? Kinyumba huko cha hovyo hovyo, alafu anasimangwa simangwa sijui nini. Lakini tumetoa sasa hivi yuko kwenye nyumba kama meneja fulani. Haleluya.
Amen.
Inatia hamu mpaka hata mimi angeniambia nende nikakae pale ningelizika kukaa pale, maana panastahili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini alianza kutoa kwenye kijumba cha ajabu ajabu. Si kama unanielewa? Kwa hiyo unapofanya uamuzi kwa ajili ya Bwana, na wakati anatoa, mimi mwenyewe nilikuwa naongea hata sina mke wangu sina nani, nasema wakati fulani naona fulani anatoaga, lakini naelewa kazi anayoifanya mpaka hapo amejikaza. Si kama unanielewa? Unajua wakati fulani hata mchungaji unamshawishi akuombee, anakuona kazi yako unayoifanya haistahili kutoa unachokitoa, anajua wewe unajikaza na anaguswa, anakuwa na mzigo wa kukuombea kwa sababu anajua unampenda Mungu lakini huna hela. Bwana asifiwe. Kwa kweli nikawa namuombea, naambia kwamba Mungu mbariki huyu ndugu kwa sababu kazi yake naijua, mke wake maisha yake najua, anachofanya najua, mbariki, mpiganie. Lakini Mungu akawa anampigania, amemtoa eneo, sio kumpeleka duni, anampeleka eneo ambalo limeboreka. Nadhani akitoka hapo anaenda mbele zaidi. Tumpigie Yesu Kristo makofi na vigelegele. Unajua wakati fulani chukia Ukristo wa maneno maneno. Unajua Ukristo tulionao sasa hivi ni wa propaganda. Propaganda nyingi, lakini hatuna vitendo. Na ndio maana watu wanazunguka kila sehemu kutafuta miujiza na baraka, hawazipati. Baraka zina ufunguo wa kuzifungua. Jina la Bwana libarikiwe. Baraka zina ufunguo wa kuzifungua. Usipotumia huo ufunguo hautaweza ufungulie baraka. Ngoja nikwambie, mimi mwenyewe nashukuru nina kibali kwa familia yangu. Mimi ni mtoto wa mwisho katika watoto 8 ambao wengine walikufa, wengine wako hai, tumebakia 5. Mimi ni wa mwisho wao. Lakini fikiria, nimepewa nafasi ya kuwa mtunza familia marehemu kaka yangu, ambao kuna kaka zangu wakubwa wako kule. Bwana asifiwe. Na juzi hapa nimeenda kula mahali. Naambia zilete hapa. Nikazipiga vizuri sana.
Wale wazee wapo. Lakini siri yake mimi hata kwenye familia nilikuwa mtoaji. Mama alikuwa kule kijijini anahangaika nini na nini. Nikamwambia bwana, mimi kula bili dukani. Mimi maisha magumu, nasema kula bili dukani, lakini nitahakikisha nitalipa. Nikaongea na mwenye duka. Maisha magumu, lakini sitaki kuona mama yangu akiteseka. Na ninayokuambia, wewe uwe na roho nzuri, miroho mibaya inasababisha laana. Nikasema ale ni maisha magumu kweli, lakini kwa sababu ulaji wa mama mwenyewe anaweza akala, nikaambiwa 19,000 mwezi mzima nalipa. Akala si shilingi fulani nalipa. Ndugu zangu wanakaa tu wanaangalia, hawajui kama mimi nachukua baraka, nachukua uzaliwa wa kwanza sipoangalia. Maana Mwakasege alisema kwamba uzaliwa wa kwanza sio kuzaliwa kwanza, bali uzaliwa wa kwanza ni kubeba majukumu ya mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mzaliwa wa kwanza lakini hubebi majukumu, basi yule ambaye atakayebeba majukumu ndiye atakayekuwa mzaliwa wa kwanza. Wewe unabakia kaka wa kichwa. Kichwa kikubwa kaka, alafu unatisha tu, niheshimu, niheshimu kaka. Hakuna. Beba responsibility yako kwenye familia. Beba responsibility yako kwenye nyumba yako unayokaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utakuta vile ambavyo napata kibali, lakini kwa sababu